Wapendwa katika Kristo Yesu, tunawasalimu sana. Ni kwa namna hiyo kipindi kinaanza, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Ni kwa namna hiyo tumeanza tena, lakini asante kwa wapendwa, sababu wamepiganisha kiasi kwamba mnapata kutusikiliza tena. Wasikilizaji wapendwa, ninajua mlikuwa tayari mnaanza kujiswali ni nini, lakini acha niwaambie kwamba ilikuwa tu ni tatizo ya ufundi. Lakini leo tunawatakia tena jioni njema na Mungu awabariki.
Amen.
Ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu Mchungaji Mwira Mugula Robert, mchungaji wa kanisa la 5E CELPA Nayoti Industrielle Bukavu. Acha nitoe salamu za rambirambi kwa wasikilizaji wetu wenye wanapatikana kwa komine ya Kadutu, komine ya Ibanda, komine ya Bagira. Kule Bagira ninamuona Pastere Inosa, namuona ndugu Tumsifu na wasalimu na Mungu awabariki. Huyo naendelea kuwasalimu watu wa nyumbani kwangu na wasalimu wazee wa kanisa wote wa 5E CELPA Nayoti, wa Kristo waaminifu kwa hii kipindi. Mungu awabariki nyote mwenye mko karibu na radio, katika gari, mtelevizio, mkifuata sijui wapi. Mungu awabariki sana. Mimi siko peke yangu kwenye studio hapa, ninakuwa pamoja na watumishi wa Mungu, mzee wa kanisa Luyando, mzee wa kanisa Matabishi, mtumishi wa Mungu Abel. Ninawatakia nao kwamba Mungu awabariki.
Amen.
Ninajua kuna wasikilizaji wengine tuko nao waaminifu. Sawa, mafundisho haya inasikika hata kwenye YouTube. Watu walio mbali kule Nouvelle Zelande wanatufuata, wenye wako Belgique, wenye wako fasi nyingi sana France. Wapendwa wote mwenye mko mnatufuata kwa mahubiri haya, Mungu awabariki sana. Tarehe ya leo kama vile ilivyo liturujia yetu ya kanisa, tunakumbuka sikukuu ya kuingia kwa Yesu Kristo Yerusalemu. Sikukuu ya kuingia kwa Yesu Kristo Yerusalemu. Hii inatupeleka tusome Injili ya Yesu Kristo kama vile Mathayo ameandika sura zake 21 mstari ule wa kwanza tunafika mstari wake wa 11. Injili ya Yesu Kristo kama vile Mathayo ameandika sura 21 mstari wa kwanza tunafika mstari wa 11. Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Betfage, kufika mlima, katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye. Wafungueni muniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Ni neno la Bwana. Amina.
Amina.
Asante wasikilizaji wapendwa ambao mko mnafuata kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itaweka Huru inapendelea kuwazungumzia neno kubwa leo kusema thamani yako ni kumchukua Yesu katika maisha yako.
Amina.
Thamani yako wewe msikilizaji mpendwa Ni kumchukua Yesu maishani mwako.
Ndiyo.
Ninataka kusema valeur yako ni wakati Yesu Kristo anakuwa katika moyo wako, ni wakati Yesu Kristo anakuwa katika maisha yako. Ninataka kuambia kwamba Yesu Kristo ndiye ana uwezo ya kutupatia mavaleur. Yesu Kristo ndiye ana uwezo na nguvu ya kuvalorize maisha yetu. Kwa neno hili ninataka nionyeshe wasikilizaji wenye wako wananifuata kwamba valeur yetu haidépendre na masomo ambayo tumeyasoma. Valeur yetu haidépendre na mali tuliyo nayo, haidépendre na umbo jinsi umeumbika, haidépendre na jamaa ambalo umezaliwa ndani. Ni kweli niwaambie, kuna mavaleur zetunapata kwa mambo yetu, kwa jinsi tulivyotenda, kwa jinsi tunavyofanya, lakini valeur hizi ziko na expiration. Valeur hizi zina mwanzo na zina mwisho. Valeur hizi unaweza kuwa nazo midi mais 13 zinafanana sawa maua ambayo inachanua, ikisikia tu mpepeo kidogo inanyauka. Sababu labda unaweza jipiga kifua na waza ni mali yangu ndio inanipatia valeur, unasahau kwamba hii mali ina mwanzo na ina mwisho. Unaweza waza ni diplôme, lakini kumbuka kwenye wako nazo walizipata midi 13 wakafariki. Unaweza waza juu ulizaliwa mfamie nyiko noble, lakini kumbuka kwamba ile jamaa inaweza toweka. Lakini nataka nikuambie, kama unataka uwe mtu wa valeur katika maisha yako, umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndiyo.
Yaani uache Yesu Kristo akuikalie, uache Yesu Kristo akae katika maisha yako, atawale maisha yako. Kwa Kiswahili kingine, amiliki maisha yako, na utakuwa mtu wa valeur. Libarikiwe jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Ningali ninakokota akili za wasikilizaji ni kuambia yale ambayo hatukuyapataka kwa njia ya kusoma, tunayapata kwa njia ya kumchukua Yesu katika maisha yetu.
Amen.
Ndiyo.
Yale ambayo tukuyapataka juu tulizaliwa katika jamaa duni, ziko jamaa za chini sana, wakati tunaitika Yesu atuikalie, wakati tunaitika tumubebe Yesu maishani mwetu, tunageuka watu wa maana, tunageuka watu wenye wanafaa, wenye wanafalia nchi, wanafalia jamaa, lakini wanafalia kanisa, na kila kote kwenye wanapita wanafaa.
Amina. Ndiyo.
Oh, haleluya!
Amina, amina.
Nataka nikokote msikilizaji ambaye iko ananisikiliza nimwambie, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, enendeni kijiji kile mnachokikabili, mtaona punda na mwana punda wamefungwa. Ile ni historia iliyo pale. Kuko kitu ninataka niambie watu hapa. Tukimubeba Yesu Kristo katika maisha yetu, anatupa uwezo ya kujiempoze juu ya mambo yafuatayo. Anatupa uwezo ya kujiempoze juu ya vitu, lakini pia anatupa uwezo, ile uwezo inajiempoze juu ya watu, lakini ile pia inajiempoze juu ya nafasi. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ninarudi nyuma, ninasema tukimubeba Yesu Kristo katika maisha yetu, ile valeur anatupatia, vitu vinatuitika, vitu vinatukubali, watu wanatukubali na nafasi inatukubali.
Ndiyo.
Nitaieleza kulingana na hii msemo niliyoisoma hapa. Mimi sikusoma hapa kusudi niwapatie tu historia ya jinsi Yesu Kristo ameingia Yerusalemu, lakini mimi nataka kwa njia ya Yesu kuingia Yerusalemu tutoshe somo kubwa la kiroho linaweza kusaidia msikilizaji. Usisome tu Biblia unaanza jua kama Yesu alipanda punda au mwana punda, watu walitandika nguo, watu walikata matao ya mitende, waliimba. Ni kweli kujua ile historia, lakini inaomba humu tutoshe somo la kiroho, tutoshe somo kubwa linaweza saidia maisha yetu. Na mimi nimegundua kuna somo letu tunatosha mule kwa njia ya namna Yesu alivyomuikalia punda. Na mimi ninakukamata we msikilizaji kama punda, mnyama ambao haina valeur, mnyama ambayo haina thamani, mnyama ambayo inafugwa ni nje, mnyama ambayo haina ruhusa kuingia nyumbani, iishi pamoja na watu.
Omwe mbuzi yayo inaruhusa. Kuna wale mbuzi zao wanazifungia katika ile nyumba wanalala. Kuna wale hata ng'ombe zao wanalala pamoja. Kuna wale hata kuku zao wanalala pamoja, kulingana na maisha ya kule vijijini. Lakini hata punda aende vijijini hawezi lala nyumba moja na mtu. Kwa Kiswahili kingine ni mnyama ambaye hana thamani, ni mnyama ambaye hana valeur. Hata kwa lugha yetu ya kawaida, kuna wakati mwingine mtu bakimtumikisha sana, banasema mbona unanitumikisha sawa punda? Inamaanisha unanitumikisha kuzidi nguvu zangu, unanitumikisha gisi siwezi kuweza. Donc banajua kama punda ndio banabebeshaka mizigo. Maraba tarehe hii punda naye hakubeba mizigo.
Amina.
Maraba tarehe hii punda hawakumbebesha mashario aende lima, hawakumbebesha mafagoze zinapita uwezo wake. Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Lakini tarehe hii punda akapata neema katika punda zote zilikuwa Betfage.
Haleluya.
Yesu anawaambia yeye kama omniscient. Wakati anawaambia enendeni kile kijiji kinachowakabili, mtamwona punda na mwana punda anafungwa. Katika neno hili tutoshamo neno la kiroho, haimaanishi tu kwamba Yesu akasema, lakini pia inamaanisha uwezo na kujua yote ya Yesu Kristo.
Amina.
Ili neno kusema mtamwona punda na mwana punda ana precise. Yaani wanafunzi wanaenda kwa amri ya Yesu, lakini na wanaenda na wana uhakika ya bei wanaenda kufanya.
Mm.
Hii inaonyesha kwamba Jésus est omniscient, anajua yote.
Amina. Yote.
Alijua nafasi punda yupo na ni wa namna gani, na alielewa kwamba sawa atamfungua kuko mtu mwenye atawauliza.
Ndiyo.
Hii inaonyesha omniscience ya Yesu Kristo tuliyemwamini. Nataka niwaambie kama niko nasema mumubebe Yesu katika maisha yenu. Hapa ninataka nikuonyeshe, ukimbeba Yesu na mbeba mwenye anajua yote.
Amina.
Inamaanisha saa unatembea maisha yako utatembea na precision.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Ukitembea na Yesu, ukibeba Yesu maisha yako, maagizo yake hiyo pekee inakupatia uhakika. Maisha yako hautatembea na kupapasa papasa. Acha niwaambie kidogo nyi benye tunaomba Mungu. Kumbukeni kwamba shiwe tunaomba Mungu tunaendaga na tulishajua hata kule kwe tunaenda kutakuwa hiki, kutatokea hiki. Na wakati mwingine mwezi unakuja na mjua yote mwenye tunabeba tayari alishatuelezea. Kule mbele yako Mwira, kule mbele yako Bwana Luyando, Bwana Abele, Bwana Matabishi, Bwana msikilizaji Mkristo anayotu kwa ananifuata na mwingine, yule mjua yote mwenye tunabeba anakuwa tayari kutuongoza katika precision.
Amina.
Amen.
Si tunaenda mu maisha yenye na uhakika. Kama ni kuoa tunaoa na uhakika.
Haleluya. Ndiyo.
Amen.
Kama ni kazi tunaiendaga na Bwana wetu alishakatuambia mwa ile kazi utakuta hiki na vitakuwa hivi na utabeba hivi.
Amina.
Hii njo buzuri ya kubeba Yesu Kristo katika maisha yetu.
Kweli kweli.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Amen.
Anazungumzia wanafunzi, anawaambia hata maneno yenye batakuwa waambia kule.
Mm.
Kuko mtu mwenye mtakuwa kutana na atawauliza, na alishajua ulizo yenye atawauliza. Mimi nampenda Yesu na alishawapatia jibu yenye watakuwa mjibia. Haleluya.
Amen.
Amina.
Nikusema sisi wakati tunaenenda tukiwa na Yesu maishani, hatuenendi na mashaka, hatuenendi na kupapasa.
Mm-mm. Haiwezekani.
Tunaenenda na tunajua na majibu iko tayari watajibia. Na matauliza tulishajua sasa tachomoka, tunajua vya atauliza na tulishajua vya yetu tutamjibia.
Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Oh, haleluya.
Amina, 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 amina.
Amen.
Lakini acha nibaonyeshe jambo lingine lilijenga moyo wangu hapa.
Haleluya.
Yesu anawaambia, na ninyi sasa kuwa bajuliza kwa nini mnamfungua?
Mm.
Mtamwambia neno moja, Bwana ana haja naye.
Ana haja naye.
En d'autres termes, tunaendaka na mot d'ordre ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Ndiyo.
A tel point que tuko tayari kujiafronte kukila maulizo, kukila maswali yetu tunaweza uliza. Zambi ikituuliza ulizo, tuko na jibu ya kuijibia.
Kweli.
Jaribu ikituuliza ulizo, tuko na jibu ya kuijibia.
Amen. Amina.
Wapagani wakituuliza tunajibu.
Ndiyo.
Sababu yule aliye ndani yetu, yule tunayemubeba, anakuwa kalisha tuangazia njia yote tuiendayo.
Yeah.
Anakuwa kalisha tuondolea wasiwasi ya maulizo na mashaka.
Mm.
Oh, acha nikuonyeshe kitu hapa. Wale wenye wanambeba Yesu nao neno lao lina uwezo.
Ndiyo.
Sababu sawa natamka hawatamke tena maneno yao, Lakini wanatamka maneno ya yule ambaye wanayemubeba na maneno ya yule aliyewaongoza na aliyewaagiza vile watafanya.
Amina. Kabisa. Ndiyo.
Anawaambia mtakuwa mwambia tu neno moja, Bwana ana haja naye.
Nawe.
Na Yesu akawapresizia akawaambia, na mara atawaacha mwende naye, bila discussion, atawaacha mwende naye.
Amina. Kabisa.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Ninataka kusema nini hapa? Ninataka kusema kwamba wakati tunabeba Yesu Kristo katika maisha yetu, wakati Yesu anatuikalia katika maisha yetu, tunapewa uwezo juu ya vitu, tunapewa uwezo juu ya watu, na tunapewa uwezo juu ya nafasi, juu ya mahali.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Ndiyo.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Tuanze kutaja moja kwa moja. Punda, Biblia inasema, na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anamhitaji, na mara huyo atawapeleka. Banaonyesha huu nabii namna gani unatimia. Ninaruka kwanza ile aya ya 5, ndakuwa irudilia baadaye. Na ingia ku aya yake ya 6 pale Mathayo 21 aya ya 6. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Alivyowaambia.
Haleluya.
Amina.
Ninawasihi mara mnapofungua mioyo yenu kuitika mumubebe Yesu. Kusema Yesu, ninakuamini, ninabatizwa maji mengi, ninaokoka. Ikupendeze na uwe tayari kufanya yote anayokuamuru kufanya. Sababu mule njo mnakuwa kasiri yetu ya baraka sisi tuliookoka.
Ndiyo.
Asili ya nguvu yetu inategemea katika kumtii Mungu. Asili ya baraka zetu inategemea kwa jinsi tunaheshimia maagizo ya Mungu.
Kabisa.
Akituambia tufanye tunafanya, tuache tunaacha, twende tunaenda, tukuje tunakuja.
Haleluya.
Akawaambia wanafunzi vile ndio mtafanya. Habana barua ingine isipokuwa lile neno ndilo ilikuwa barua yao ya njia.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Alafu aya ya 6 inasema wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Amuru. Amina.
Tukienenda katika maagizo ya Yesu tunapewa autorite kutoka mbinguni.
Amen.
Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake.
Yake. Amina.
Haleluya. Lile njo neno ninatafuta pale. Naye akaketi juu yake.
Yake.
Inamaanisha Yesu akamuikalia punda.
Ndiyo.
Mkristo mpendwa, acha Yesu akuikalie. Wewe mwenyewe uko msaloko unanifuata.
Amina.
Itika Yesu aikalie ujana wako. Itika Yesu aikalie ndoa yako. Itika Yesu akuikalie wewe. Hapana apite mbele wewe ukuje. Hapana kushike mkono. Mimi ninafuata lile neno mzuri. Yesu akapanda akaikala juu yake.
Yake.
Saa ile yenye Yesu aliikala juu ya ule punda, hali ya punda ikabadilika mara moja.
Ndiyo.
Namna punda aliangaliwa juzi na jana ikabadilika mara moja. Namna punda alivyochukuliwa juzi na jana vikabadilishwa mara moja.
Amina.
Biblia neno ya Mungu inasema namna gani? Aya ya 8 inasema hivi: watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo. Ninarudilia aya 8. Na mkutano aya ya 8. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Sana mwana wa Daudi. Haleluya. La Bwana.
Hosana juu mbinguni. Libarikiwe jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Acha niwaambie neno hili. Wakati Yesu Kristo anaikala juu ya huyu punda, mambo yakabadilika. Watu walioona punda wakaanza kutandaza manguo zao chini, wakaanza kukata mengine matawi yenye hawana nguo, zingine wanaziweka juu ya punda. Ile siku punda akafunikwa na manguo za valer.
Ndiyo.
Ningesema leo niseme mabaze basi, mabazerish, makoti sijui kama za Turki sijui za wapi.
Ndiyo.
Wanaume wanaziweka juu ya punda, wengine wanazitupa chini, punda anazikalia. Oh, sikia nikwambie, punda hakutembelea hii manguo sababu ni punda.
Hapana.
Hakukanyaga hii manguo juu ni punda. Punda hakupewa neema ya hii manguo kutandikwa juu yake juu yeye ni punda. Lakini yeye zimetandikwa, amezikanyagia na zingine juu yake.
Haiko juu yake, lakini juu ya valeur ya yule aliyemubeba.
Anabeba. Amena.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kama alipata hii fierté, kama alipata hizi valeur, kama alipata hii neema, bampigie makofi, bamshangilie, bamtandikie hizi manguo, punda anapata uwezo juu ya vitu, ni sababu ya Yesu Kristo aliyekuwa ndani yake.
Amina.
Bakamtandikia manguo, akazikanyagia. Ninatangazia mtu ambaye aliyekataliwa juzi na jana, secret yako ni moja. Oh, pima kujikunja, jikurube chini ya Yesu akuikalie, aikae maisha yako, aikae juu ya roho yako, atawale, awe namba 1. Oh, haleluya!
Amen.
Amen.
Umwache atawale miguu, atawale mikono, atawale macho, atawale mwili, atawale roho.
Amen.
Amina.
Akikutawala batakutandikia manguo, utazikanyagia juu ya yule Yesu Kristo.
Haleluya. Ndiyo.
Oh, sijui, nadhani punda mwendo yake ilibadilika.
Ndiyo.
Hakutembea maraba na ile mwendo yake ya butetiesi, hakutembea maraba na ile mwendo yake ya madharau, sababu mwenyiko ndani yake peke alishamtupilia aibu na madharau. Oh, punda na miguu ine jamani, anakanyagia mabazi, anakanyagia mawaksi, anakanyagia matisi za ajabu, anakanyagia makoti za wanaume na benye habana manguo. Biblia ni wazi, walikata matawi ya mitende banaanza kuitandika chini. Haleluya!
Amen.
Nataka niwaambie hivi, tukimubeba Yesu tunakuwa na uwezo juu ya vitu. Ninarudia tena, tukimbeba Yesu tunakuwa na uwezo juu ya vitu. Vitu vilianza kujimwaga vyenyewe mbele ya punda na hakuviomba na hakuvidai, sababu anamubeba Yesu Kristo katika maisha yake.
Kabisa.
Mwache Yesu atawale ndoa yenu, mtakuwa na amani.
Amina.
Mwache Yesu atawale maisha yenu, mtapata amani.
Amina.
Mwache Yesu atawale maisha yenu, mtatajirika.
Ndiyo.
Utajiri wote, maana mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Narudilia, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Amen.
Amina.
Inamaanisha tukimbeba Bwana na ile mali inageuka yetu.
Amina.
Kila mara ninawaambia wasikilizaji wapendwa, ninawaambiaga hivi, kwa nini leo mnaweza kuona baraka selonye zinapungua, mubarikiwa muinuliwe? Ni kwa sababu mnataka baraka za Mungu, mnamkataa Mungu.
Mungu mwenyewe.
Nyi mnataka mubarikiwe na Mungu, lakini hampendi Mungu akae maisha yenu. Mnabeba Mungu, mnambebea mahitaji yenu, mnaacha roho zenu nyuma, mnaacha ndoa zenu, mnaacha uzao wenu, mnaacha mifuko yenu, mnaacha pato zenu, mnaacha, mnakuja tu na mahitaji, unitendee hiki, unitendee hiki. Ninataka niwaambie, kama tukimbeba Yesu katika maisha yetu, tunapewa uwezo juu ya vitu, tunavitawala, vinageuka vyetu, vinaingia kwetu.
Tu, amina. Inakuwa vyetu. Haleluya. Ndiyo.
Hata kama vilitukatalia juzi na jana, sekre ni kurudia, tunakunja mgongo, tunaitika sisi ni punda, Yesu tupandie, utukanyagie, ututembelee, shinjo shinjo uikalie mu maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Biblia, neno la Mungu inanionyesha kwamba haiko punda ndio alibambiaka tena, neno la Mungu lenyewe libaimpose yule Yesu zile valere zenye Yesu anabeba, na Yesu naye anasindikizwa na ile unabii iye tunaona hapa kwa hii aya ya 5 ambayo inapatikana kwa Zekaria 9:9 kwamba mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda.
Ndiyo.
Sa Israeli baliona ili neno bakajua ule unabii unatimia.
Unatimia. Amina, amina.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini hapa kuna somo ya kiroho ambayo tutaikuta pale nyuma. Eske hawa watu walijua maandiko kiakili au na walijua kimaisha? Juu kuna watu wenye wanajua maandiko matakatifu kiakili lakini hawaijui kimaisha. Hii maandiko banaijua kama sayansi, banaijua tu kama maarifa, lakini kuijua baiache iwe maisha yao habaipendi. Mtakuwa kutana kwamba walitazamia mambo fulani ndani ya Yesu yenye habakuwazia. Wao walimtazamia kwamba hivi tuko katika utumwa wa Warumi na anakuja kutuokoa katika utumwa wa Warumi. Sasa wangeona punda wanajua ni alama ya amani, lakini pia wangeona farasi walijua kwamba ni alama ya vita.
Ndiyo.
Sasa walipomuona wanajua ni amani hii. Sasa wanamuona wanajua, mwana punda na punda na mwenye anampanda ni nani? Maandiko ilisema nini? Bakapekua bakakumbuka ni unabii wa Zekaria. Alisemaka siku tutaona mwe wabia hivi Tuelewe kwamba Masia anakuja kutuondoa mutumwa. Nichange maandiko kidogo pale chini. Ndiyo maana walianza kulalamika na kusema, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. Kwa lugha ya Kiebrania yo tukiitafsiri mkifransa yo inasema accorde maintenant le salut, au en d'autres termes sauve je te prie. Kwa Kiswahili ni kusema okoa sasa tunakuomba.
Ndiyo.
Yaani malalamiko yao ilikuwa utuokoe na utumwa wa Warumi. Walielewa Yesu anakuja kutawala na Israeli inageuka nasio ingine, linageuka tena taifa linapewa mfalme, na huyu ndio atakuwa mfalme huyu. Huyu anapanda punda na mwana punda njoo huyu. Hawakuelewa tangu juzi na jana Yesu alikuwa akiwaambia nini? Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana ile ndio ilikuwa ka ujumbe kubwa ya ufalme wa mbinguni. Muangalie wakati mtangulizi anakuja, jina lake anaitwa ni Yohana Mbatizaji. Na Yohana mwenyewe message ya ufalme ilikuwa kuambia watu tubuni.
Tubuni.
Mwaone Yesu mwenyewe sana anza kutangaza habari za ufalme, naye anaanza kuambia watu tubuni. Mwangalie mitume wakati wanaanza kutangaza Injili, nao ilikuwa ni ile message tubuni. Oh, kumbe utumwa uliopreokipe Yesu Kristo haikuwa utumwa wa Warumi, ilikuwa ni utumwa wa dhambi.
Wa dhambi.
Hiyo hayo ndio ilimleta Yesu Kristo.
Amina.
Byenye bilipreokipe Yesu Kristo haikuwa ufalme wa Warumi. Oh, ilikuwa ni ufalme wa mbinguni ndio ilipreokipe Yesu Kristo.
Kabisa.
Shabaha yake ya kutoka mbinguni kuvaa mwili kuja na kupanda punda na mwana punda, yeye alielewa vyenye niko nataka kutimiza ni ufalme wa Mungu ujengwe.
Amina.
Lakini utajengwa wakati watu wataitika message clé ya hii ufalme, nayo ni kutubu zambi. Wao walitazamia kama balishangilia hivi, balielewa mwisho ya utumwa ya Warumi.
Ya Kirumi.
Leo tumepata mfalme wetu, unabii imetimia na tumempata. Kumbe kiroho Yesu yeye amekuja awaokoe na utumwa wa zambi, awalete tena kuwa mali pekee ya Yesu Kristo, mali iliyonyang'anywa na shetani mule Mwedeni.
Wa dhambi.
Yesu alitaka irudishe tena iwe mali tena ya Mungu.
Amina.
Amina.
Nirudie katika lile somo pale yulu. Tukimbeba Yesu tunakuwa na uwezo juu ya vitu. Watu wengi wanampenda Yesu, haiko juu ni Yesu, lakini juu ya vitu. Hata siku moja aliambia kama kutano, anawaambia mimi naona mnanifuata haiko kwa sababu msikie ufalme huu mtupu, lakini mnanifuata juu ya mikate na niponye wagonjwa wenu.
Ya mikate.
Leo kungali ile seria watu wenye wanamiminika kumilima, wanamiminika mu makanisa, mu vyumba ya maombi, hawamiminike kusudi wakutanane na Yesu, hawamiminike waone uso wa Baba, lakini wanamiminika, unikumbuke, unaona hiki, ninateseka hivi, nipe hiki.
Ya.
Natangazia wasikilizaji wapendwa, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake pia, na mengine yote Biblia inamaliza mutazidishiwa.
Ndiyo. Mtazidishiwa. Amina.
Inamaanisha tukimbeba Yesu vitu vitatuheshimu.
Amen.
Tukimbeba Yesu vitu vitakuwa vyetu.
Yetu.
Amen.
Manguo punda likanyagia. Hapa juzi nilikuwa nikisoma na ninaenda kutana namna gani kule Amerika, bajournaliste fulani banamuuliza binti mmoja wa mchungaji, banamuuliza wewe dada, unasemaje kwa sababu baba yako ndiye aliombea Trump na akahakikisha Trump ni Mungu amemfungua awe kiongozi wa Amerika. Sasa yule Mungu wenu we na baba yako anasemaje wakati anaachilia hii ugonjwa ya corona ituue hivi na iangamize watu hivi namna hivi? Sasa Mungu aliwaambia nini na kwa nini aache mambo sawa hii? Kwa nini ananyamaza, hawezi kusema neno? Sasa vile alisemaka neno kama Trump aongoze, saseme tena neno mdudu huu uishe. Binti huyu alijibia mzuri, alijenga roho yangu. Binti huyu akawajibia, ninyi mlimfukuza Mungu juzi na jana, sasa leo mnamuomba awaokoe na mlimfukuza mubiro zenu.
Ya. Hamuna hayo.
Mlimfukuza ninyi watu wa Amerika, mlimkataa katika roho zenu, mkajilivre kwa homosexualite, kwa bisexualite, mkaanza kuoana mwanamke na mwanamke, mkaanza kuoana wanyama, mnaacha watu.
Ya. Wanyama.
Huyu mwanaume anaoa mwanaume mwenzake. Ninyi mumabiro zenu mko ba Illuminati. Alijibia na ujasiri, nikampenda. Sasa nyinyi mnamtaka Mungu awaokoe leo, na juzi na jana mlimfukuza.
Atabaokoa leo na hakuwake tena mbiro zenu, haiko tena mahopito zenu. Mbele mwingie mahopito zenu, mnaingia kinyume nyume, mnajichanja, mnalambula madawa. Sasa leo juu ya magonjwa ndio mnaanza jua kama yuko. Mlimfukuza, hayuko tena mbiro zenu, hawezi kuwaokoa na haiko tena. Ya kwanza mumtafute kwanza tena aingie, kisha atawaokoa.
Ndiyo.
Nikapiga makofi ya kiroho nikasema, kweli we dada umeokoka, umejibia vizuri. Valere ya punda ni kumbeba Yesu Kristo katika maisha yake.
Amina.
Kama alikanyagia hizi nguo ni kwa sababu naye alibeba punda, alibeba Yesu siku ile.
Ndiyo.
Alikanyagia manguo juzi na jana. Alikanyagia wapi? Leo anaikanyaga kwa sababu Yesu anamuikalia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana. Msikilizaji, wewe mwenye unaketi msaluko unanifuata.
Ndiyo.
Mimi najua kuna wasikilizaji waaminifu sana ambao wako wananifuata sasa. Mungu awabariki.
Amina.
Tuko tunazungumza juu ya neno, wale wenye wamekuja nyuma, ni kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
Huru.
Kinaletwa na mchungaji Mwira Mugula Robert toka Senge Mselpa na yote Industriel Bukavu. Nataka niwaambie neno moja wapendwa, mubebe Yesu katika maisha yenu, mtapata uwezo juu ya vitu.
Amen.
Vitu vitakuwa vyenu, mtavikula, mtavishiba.
Amen.
Ndiyo.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Amen.
Ninaendelea sawasawa na vile nilivyowaambia. Jambo lile linafuata nalo ni jambo la ngapi? Mbele nilizungumzie, ukitaka kuandika message unaiandika ku 085 33 50 165, 085 33 50 165. Lakini wanayoti wao mna namba zangu zote, ninyi mnaweza andika haizuru kwa namba sababu zote ziko alini. Mungu awabariki. Lakini wasikilizaji wengine nawapea hii moja kusudi tusipate tatizo.
Amen.
Ni 085 33 50 165. Unaweza kutupata. Usiite lakini ufanye message. Sikia nikuambie kitu cha pili ambacho utakipata wakati unambeba Yesu maisha. Utapata uwezo juu ya watu.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utapata uwezo juu ya watu.
Ndiyo.
Utapata kibali mbele ya watu.
Ndiyo.
Amen.
Watu watakukubali.
Ndiyo.
Wenye walikukataa juzi na jana batakuitika leo,
Takuitika leo. Amina,
Amen.
sababu unambeba Yesu Kristo.
amina. Ndiyo.
Amen.
Benye balikunyima madhabahu yao, usihangaike. Pima kurudi nyuma, piga magoti, mwambie Yesu, ninataka kibali ya pili. Oh, nampenda Esther.
Amina. Amen.
Esther yeye aliona kwamba hata kama Asuero unaanza cheka, lakini ndakuomba kibali ya pili. Anajua unaanza kula na unacheka, me hauyapasua mabarua zilishitaki Mordekai na jamaa langu, lakini na hauyaua wale maadui. Akarudilia akaomba kibali ya pili.
Ndiyo.
Yesu ana uwezo ya kupa kibali mpya, ana
Amina.
Amen.
uwezo ya kupa kibali mbele ya ndoa.
Ndiyo.
Huyu mwanaume mwenye hakupendi tena, juu kuna wengine wenye shetani alishapakala sura ya kukataliwa. Nausée de mariage katika ndoa yenu, mko mnanungunikiana mndoa, hamjui mlianzia kunini. Ulikuwa unacheka msalo bwanako akiingia unasikia nausée. Ulikuwa unacheka na mapapa wengine, me bwanako akikuya unafunga sura, bibi yako akikuya unafunga sura, bazazi bakikuya unanungunika. Ile ni maesprit zote zenye za kukataliwa, lakini mwenye anazifukuzaka ni Yesu Kristo.
Kweli.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Msosiete wewe ukisema hiki hakikubaliwi, ukisema hiki habakiitiki. Sikia kitu ambayo itakusaidia leo, sekreni moya. Akunja mgongo, fungua roho yako, fungua moyo, itika Yesu aikale mle ndani, atawale mle ndani.
Yesu haleluya.
Sa utaondoka na kibali mpya.
Amina.
Oh, utaondoka na kibali mpya.
Amen.
Watu wanaanza imba ile presence saba, naona punda na mwanaume anamuikalia, bakaanza imba hosana mwana wa Daudi, bakaanza fungua midomo yao na hakuna mwalibambia muimbe.
Amen.
Bakatunga wimbo wao wenyewe, bakaanza haya ya kwanza, ya pili na ya tatu, kama na ine sijui, na pambio ikaonekana. Oh, accorde nous le salut, sauve je te prie.
Okoa sasa, e Bwana.
Okoa sasa, okoa sasa. Na punda naye anasikia ile wimbo, naye anademba. Punda naye anasikia ile wimbo, miguu yake ikaanza kutembea mritme ya ile wimbo, mkadanse ya ile wimbo. Unajua punda mara nyingine anatembeaka kwa shida sawa, anabeba mizigo. Ah, haiko suple. Me maraba isiku alipata masuplese za ajabu.
Amen.
Naye anaenda mkorteje ya batu bebako banacheza, bebako banaimba. Macho ya batu yote fixe juu ya punda.
Oh, chapa makofi kwenye uko msalo useme amina.
Amina, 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 amina.
Beba Yesu batu batakuitika.
Ndiyo.
Beba Yesu utapata kibali.
Pate heshima.
Beba Yesu utakubaliwa. Beba Yesu utapata heshima.
Haleluya. Amina.
Haiko ile sura ndio itakupatia heshima.
Hakuna
Sa uko unajiangalia mkioo dada, uko unaona saa vile uko mtu wa vale. Sa uko unaangalia wewe peke jinsi uliumbika, unajiwazia kwamba we ni mtu wa maana. Hauna maana yoyote ile isipokuwa Yesu akuikalie.
pasipo Yesu. Ya.
Yesu akae juu yako.
Ndiyo.
Aliyekukataa juzi na jana, leo atakuitika. Ninampenda Daudi, alirudiaga kuomba kibali ya pili. Ndugu zake walimkataa juzi na jana kwamba hawezi kuwa Goliati, lakini akarudia tena mubiro, akarudia mulabo. Salirudia mulabo, akarudia mtu mwingine mwingine wa pekee na wajabu. Na siku ingine anaimba anasema, nakupenda Mungu, maana ulifunza vidole vyangu kupiga vita.
Amen.
Acha nirudi nyuma. Mwenye punda naye mwenyewe alishaitika. Sababu ile kibali ya Yesu inajiempoze. Banamfungua. Batu banaitika. Batu yote mbarabara kuna beba naenda banauliza upunda ni wa nani, upunda ni yaye, upunda ni wetu. Mwenyiko juu yake alishanyamazisha bale batu yote.
Ndiyo.
Na balishaanza imba bote.
Ndiyo.
Ayaya. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Ninarudia tena nyuma niwaambia, unataka uheshimiwe. Heshima haitoki kwa shetani. Heshima haitoki mu madawa. Heshima haitoki mu masomo tulizozisoma. Tuko tunaona benye walisomaga bako banachimba mawese. Bie bitakuomba ambia kwamba alisomaka sasa utamkoroga kumlipa faranga zake. Ndio utasikia anaanza sema Kifaransa ya mrefu, ndio utasema ewe kumbe huyu mtu mwenye alikuwa anachimbisha wese anajua Kiingereza, anajua Kifaransa. Oh, Mungu awe pamoja na nyinyi wasikilizaji.
Amen.
Mumubebe Yesu atawapatia mavalere. Muko mnaona badada banageuka leo anatoka mpantalo ye ule mjipi mini ye ule mkiloti. Iko na debria bie bitampatia mavaleri bie bitatuma na impatie yambo. Hana habari kwamba sana vala kale kapantalo kale kajipe kamfupi. Kumbe na njui natuma anaingia maisha ya ukataliwa. Banaanza mtia mastatisa bakahaba na yuko gahaba. Banaanza mtia sijui mlise ya banani. Mimi nakuambia msikilizaji, itika Yesu atawale maisha yako. Ya kwanza atakupa uwezo juu ya vitu.
Amen.
Ya pili atakupa uwezo juu ya watu.
Amina.
Watu watakuitika, watu
Kabisa.
Amen.
watakukubali.
Amen.
Au atakupaka mafuta ya kibali. Nilisoma Zaburi ya 15 inasema, mimi Bwana nitakupaka mafuta kuliko wenzako, nayo mafuta ya furaha.
Amen.
Furaha.
Tarehe ya leo, wasikilizaji wapendwa, Mungu awapake mafuta ya furaha kupita wengine. Muwe na sura ya kukubaliwa, muwe na kibali katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mkimubeba Yesu vitu vitawaitika.
Ndiyo.
Mkibeba Yesu watu watawaitika.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Oh, ninaona message zinaendelea kumiminika kwa wingi sana. Ni kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kinaletwa na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert toka Senge Mselpa. Oh, na yote industriele Bukavu, nchi ya Kongo. Sikia nikuambie mpendwa, ukitaka usiite, lakini unaweza kuandika message ku 085 33 50 165. Hapana kuita, ni kuandika message. Kitu cha tatu ambacho tunakipata wakati tunamubeba Yesu katika maisha yetu, nafasi inatuitika,
Amen.
Amen.
milie inatuitika.
Amen.
Oh, haleluya! Barabara ya wapi matakatala tusikanyage yamu?
Haiko.
Nafasi gani matakatala tusikanyage? Hii siku punda maraba naye hakwenda anapita munjia za buchorochoro. Aba mbebeshe makomposiere na mamboleo aziwewe kumashamba. Me maraba juu naye anabeba Yesu anapita mrute principal. Anapita mubarabara kubwa yenye inaelekea Yerusalemu.
Amen.
Amina.
Anatembelea gudro. Inchi inamuitika. Butongo inamuitika. Hakuna rulaje wa kupiga firimbi mbele ya punda sewe unaleta embouteillage. Au contraire bote balipiga firimbi baache njia wasi.
Wazi kabisa.
Oh, piga makofi sema amina.
Amina, amina.
Amen.
Ukibeba Yesu na bakandike na bakandule bafulame bafulamuke baloge milonge baloge balogolole, aliye ndani yetu ana uwezo.
Amen.
Inamaanisha Yesu akiingia katika maisha yetu, chini ya miguu yetu anaandika uwezo.
Uwezo.
Kwenye tunakanyaga panatuitika, kwenye tunaingia panatuitika.
Amina. Amina.
Hata bachawi balipaloga namna gani, Tukimubeba Yesu anadetruire, anadéraciner, anadémolir, anangoa, anabomoa, anaharibu, anaangamiza, anajenga na kupanda amani kwa nafasi.
Amen.
We mwenye uko na nyumba yenye inaanza kuletea woga, oh, karibisha Yesu tu mule.
Amen.
We mwenye unaanza kuogopa kitanda, unaogopa mchumba, mashambulizi sijui nini, ile quartier ya balozi ya banani. Punda alipobeba Yesu, barulaje ya Yerusalemu bote baliitika.
Amen.
Hakuna mabarrières, mapéage route fondere njo tunaita huku kwetu, haikumzuia, hakuna kumwomba quittance, alipita sababu alikuwa na priorité ya kukanyaga ile udongo, kwa sababu anambeba aliyeumba udongo, anambeba mwenye aliumbaka.
Haikumzuia. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Kumbuka hata Yesu anamwambia Joshua, kwenye miguu yenu itakanyaga, nitawapatia pale. Na sisi tukimbeba Yesu kwetu nakanyaga panageuka petu.
Amen.
Ananyamazisha mamlaka ya wachawi pale, ya balozi pale, ya bote nguvu, hata hakutoake shi tukikanyaga pale patatoa Bwana.
Amen. Amen.
Hakuna kwe shi tunaweza lima. Lugha ya mama inasema rwerwa anayezo kuibuye.
Ibuye.
Tukibeba Yesu rwanayezo kuibuye.
Amina.
Maana yake ni kusema Kiswahili, tukibeba Yesu kwenye tutapiga jembe yetu, ile udongo itaitika.
Itaitika.
Hey, itatoa tu, itake isipotaka itaitika.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwenye tunaweka mbegu zetu zinaitika, sababu tunambeba mwenye anaitikishaka vya binakatalaka, mwenye anaitikishaka vya bilikatala juzi na jana.
Zinaitika. Amen. Ndiyo.
Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Mumubebe katika maisha yenu, atabashangaza, atabachekesha, atabafurahisha. Mtajionea ninyi wenyewe, mwachie nafasi. Oh, niliuliza leo asubuhi kwa wale tulikuwa nao muibada ya jamaa pale kwangu. Muibada ya jamaa pale kwangu niliambia watu siku gani bangeitikia punda afike kwenye mlango ya hekalu. Sababu punda hakumwacha Yesu munjia mbarabara, alimubeba mpaka kumlango.
Mpaka hekalu.
Haleluya.
Amen.
Alimubeba mpaka pale. Inamaanisha hivi, tukibeba Yesu maisha yetu atatufikisha kwenye hatungefika.
Ndiyo.
Atatukanyagisha mu mabiro zenye hatungekanyaga. Batu benye bange tukaribisha masaloza batatukaribisha juu tu ya ule Yesu mwenye iko ndani yetu.
Haleluya.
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 Tukibeba Yesu tutaimba mwinchi zenye hatungeimbaka. Tutahubiri mwinchi zenye hatungefika. Hata nchi za mbali zenye baba yako na mama yako na ndugu zako hawakukanyagaka. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Beba tu Yesu katika maisha yako, wewe utazikanyaga.
Amen.
Hautazikanyaga juu ya diploma, hautazikanyaga juu ya connaissance, utazikanyaga juu Yesu iko ndani yako.
Ndani.
Bengine banaziendea juu bana ndugu zao kule. We ndugu yako ni Yesu Kristo aliyeumba bakule, atakufikisha pale.
Amina.
Sababu wenye wanabeba Yesu wana uwezo juu ya nchi.
Amen.
Oh, sema amina wewe mwenye uko unanisikiliza.
Amina, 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 amina.
Na neno hili uliamini.
Kabisa.
Amini neno hili litageuka lako na litakufikisha mbali hata kwenye haungefikaka hata siku moja.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ni kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
Haleluya.
Kipindi ya kanisa la 5 CELPA Nayoti Bukavu RDC ambayo inaletwa na mchungaji Mwira Mungula Robert. Tuko kwenye somo linasema valeur yetu, thamani yako ni kuacha Yesu atawale maisha yako.
Amen.
Na niko na kukamata wewe mfano wa punda. Ukiacha Yesu aikale juu yako bila likalaka juu ya punda, utakanyaga manguo sa vile alizikanyagiaka. Watu watakuimbia sawa vile waliimba ile tarehe.
Watazimwanga nguo
Inchi itakuitika, utakaribia kwenye ungekaribia ukimbeba Yesu.
Amen. Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Nasema tena libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Mungu awabariki wasikilizaji wenye mko mnanifuata. Valeur yetu, thamani yetu ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kuna wengine wenye walizaliwaka hawana sura, hawako warembo. Ninajua benye banazoea kulilia burembo ni banamuke. Benye banazoea kulilia urembo ni badada. Banajisous-estime. Banadébrouiller hiki, batie hiki, batie kile, unasikia we peke basi. Haiko njo ndakueleza. Kusudi aone kama naye atapata valeur. Lakini acha nikuambie, mwenye atakuvalorizia anaweza tuma hata uolewe na haungeolewaka, ni kumpatia Yesu maisha.
Amen.
Ukimpatia Yesu maisha atakufanya wa valeur wa pekee. Mtu sana angalia saa unaimba, Ile sauti ya mkanisa, unapiga ngoma, unaabudu, unatumikia Mungu, ile itakupa ndoa yenye ungepata, itakupatia mavalere za pekee na za ajabu, tena valere yenye haitakoma.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Haya ya, ninaona message zinaendelea kububujika sana. Ninataka niwaambie neno moja hivi, maana ninataka kuelekea kusoma hizi message na kuombea Wakristo kusudi Mungu apate kukaa katika maisha yenu, awatawale, awaongoze. Ninataka nizungumzie neno moja leo. Ninasema nini hapa? Leo ninataka kuuliza. Sasa wakati punda amemaliza mission ya kumfikisha Yesu, alirudiaje?
Mm. Tena kwa nani?
Alitandikiwa tena nguo?
Mm.
Aliimbiwa tena nyimbo hosana? Watu wengine walitangulia tena mbele yake, wengine nyuma na kushoto na kulia, ile grupe ya watu iliyomzunguka.
Mm.
Alibakia pale karibu na mlango ya hekalu, muhua nafasi sijui wapi. Alifukuzwa kama nyama wengine.
Mm.
Hapa niko nataka kuelekea mwisho, niambie wasikilizaji wenye wako wananifuata, wapendwa, ukiachana na Yesu katika maisha yako, valere zako zinaisha.
Mm.
Ukiachana tu na Yesu katika maisha yako, hakikisha kwamba na valere zako zinafanya nini? Zinaisha. Sababu ule Yesu ndio anakupatiaka valere katika maisha yako. Niko nataka kuambia kwamba ukiachana na Yesu katika maisha yako, na valere zako zinaisha.
Ndiyo.
Ninataka niwahadisie, niwaambie, punda hakupigiwa tena makofi mubarabara.
Mm.
Punda hakuheshimiwa tena mbarabara. Sababu Yesu hakuendelea na punda maisha yote.
Mm-mm.
Sababu punda sana anafikisha ile misio, zile valere zikafanya nini?
Kaisha.
Zikaisha.
Mm.
Nimalizie katika mashauri, niambie wasikilizaji, mumubane Yesu kama vile siafu.
Amina.
Mumukaze Yesu katika maisha yenu.
Ndiyo.
Kuko watu wenye wako wanaona wanalala na wanaamka, hawajui ni juu Yesu iko ndani mwao.
Mm.
Kuko watu wenye wako wanaona ulinzi wa pekee wenye wako nao, hawajui ya kwamba ni juu ya ile wanafanya kanisani kila siku itwayo leo. Ile ndio inawapatia mavale.
Mm.
Kuna mtu mwenye yuko anaona yuko maihi kazi, anapokea mwaka kamshahara kadogo, haujui ya kwamba ni ajili ya Yesu ndio maana uko mle ndani.
Mm.
Kuna mtu hajui kwamba aliolewaka ni sababu ya Yesu, alizalaka ni sababu alimpatia Yesu maisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sikieni kuambia, ile esprit ya reconnaissance iwe ndani yenu, muevite esprit ya ingratitude.
Mm.
Msikuwe mnaona sawa vile muko jinsi muko sababu na mungekuwa tu vile.
Mm.
Hapana, tuko jinsi tuko sababu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mm.
Mimi kama ninakuwa kwa hii mikrofoni hapa ya radio Neno la Uzima, niko nawatangazia habari za neno la Mungu, ni sababu ya Yesu aliyeniokoa.
Amen.
Amen.
Ni baba yangu akakuja kusidio, ni mama yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Lakini yule Yesu Kristo ndiye anasababisha kwamba watu wanifuate. Juzi niliona message ya mtu mwenye iko Belgique, ananiandikia message anasema, ninashukuru pastor, niko nafuata mafundisho yako ku UTB. Mungu akubariki ndugu Duni, najua tena utafuata hii mahubiri bwana Du pamoja na mama Martin. Ku UTB mtaifuata tena na Mungu awabariki.
Mm.
Nouvelle Zelande, Mungu abariki ndugu yangu Pius Murula pamoja na mama Luange na Baluange bote pale ku Nouvelle Zelande. Sasa mko wasikilizaji wetu wazuri wenye mko mnafuata mahubiri yetu ku UTB. Siku gani Mwira angekuwa na ikala hapa Bukavu mstudio ya Neno la Uzima, mtu mwenyiko France, mwenyiko Belgique, mwenyiko Nouvelle Zelande, mwenyiko sijui wapi amfuate?
Mm.
Ni kwa sababu alifanya nini? Ni zile mavaleri zetu tulipata kwa imani itokayo katika Yesu Kristo.
Amina. Haleluya.
Wakati tulimwamini, leo ulimwengu mzima inapokea sauti yetu,
Amen.
Ndiyo.
inafuata nyimbo zetu, inafuata neno letu,
Kabisa.
Amen.
inafuata jinsi tuko tunafundisha, tuko tunahubiri.
Haleluya.
Oh, nani yule? Ni kwa njia ya Yesu Kristo aliye ndani yetu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Usimwime Yesu hata sehemu moja ya maisha yako.
Amen.
Uache atawale maisha yote, chambre zote azitawale.
Atawale na aongoze. Haleluya.
Awe shefu absolu wa maisha yako, awe numero 1 wa maisha yako.
Ndiyo. Kabisa.
Amen.
Atawale roho, atawale na mwili, atawale maisha, atawale ndoa, atawale biro yako, atawale uzao wako, atawale akili zako.
Mm.
Diplome umletee, umpatie biote.
Kabisa.
Ye ndio viongoze. Msikuwe mnaenda kwa Yesu mnajibeba, mnaacha uzao wenu. Mnaenda kwa Yesu mnaacha mili yenu. Mnaenda kwa Yesu mnaacha diplome zenu.
Haiwezekane.
Mkiokoka, mtu anaokoka jinsi alivyo na alivyo navyo.
Ndiyo.
Lile somo lingali litakujaga. Mtu akaokoka akienda kwa Yesu, inafanya ukusanye vyako vyote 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 umubebee.
Uendi.
Amen.
Nampenda sana huyu mtumishi wa Mungu Musa. Farao anamuuliza, hivi mtaenda kumtumikia Mungu wenu, mtaenda na nani? Oh, Musa anamjibia, tutakwenda sisi na baba zetu na wake zetu na wazee wetu na watoto wetu wa kike na wa kiume na ng'ombe zetu na kondoo zetu.
Haleluya. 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 Amen. Tutabeba, tutabeba.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Sasa tunaenda kwa Yesu, tuende jinsi tulivyo na tulivyo navyo.
Navyo.
Yaani tusiachie Farao hata chochote, tusiachie shetani hata chochote.
Ah. Ndio.
Oh, Mungu anisaidie unielewe. Sa unaenda kwa Yesu, enda, niko nairudilia. Sa unaenda kwa Yesu, enda jinsi ulivyo na ulivyo navyo.
Haleluya. Navyo.
Amen.
Shetani hapendi Yesu atawale maisha yako.
Hapendi.
Sorry. Shetani hapendi kabisa Yesu atawale maisha yako.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu anajua Yesu akitawala maisha, mambo mengi utapata. Nimezungumzia matatu tu hapa. Nimesema utapata uwezo juu ya watu, juu ya vitu na juu ya nafasi. Na naelewa ukipata uwezo juu ya watu, unapata amani na maisha.
Ndio.
Sababu kibali unapata.
Ndio.
Ukipata uwezo juu ya vitu, unapata maisha.
Ndio.
Ukipata uwezo juu ya nafasi, unapata maisha. Sasa atakuitikia vile. Ndio maana naacha wengine sawa sawa na msemo ya Farao. Farao anamwambia Bwana Musa eti ati Musa, mtakwenda na watoto, mniachie vitu na watoto, sababu wao ni wachanga, hawataweza mwendo wenu. Le lendemain Farao anamwambia tena, mngali mnakazia vile. Mimi nafurahia sana mtumishi wa Mungu Musa. Yeye akaongeza sasa neno, akashindiria, akasema hivi, akarudilia na akaongeza lingine, akasema Farao, nilikwambia tutakwenda moja sisi, hatutaacha bibi zetu, hatutaacha watoto wetu, hata wenye walishakazeheka tutawabeba. Anamwambia na ufugo wetu njo ng'ombe na kondoo tutabeba.
Tutabeba.
Akaongeza neno, nadhani mzee Luyando analikumbuka, akasema hata kwato.
Kwato.
Hoho.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Amena.
Hata kwato hatutakuachia Farao, yaani masabo.
Haleluya. Ndi.
Na mimi niongeze sabo za ng'ombe, rusonogoro bagudiri, hata bile nayo hatutafanya nini?
Za ng'ombe. Ndio.
Hatutakuachia. Na mimi nizungumzie niseme hivi, iko sana mwambia hata mavi yenye zile ng'ombe zilinyambaka, hata mboleo yetu hakuna tatra andotre teme kiromi. Niliona Musa alitaka bakiagana na Farao na banaagana, hakuna kumbukumbu, hakuna souvenir, hakuna vya kusema mimi nakuachia hii ng'ombe iko inaonyesha kama tulikuwa marafiki mimi na wewe Farao.
Ndio. Hakuna. Au kwato imkumbushe.
Sitakuachia hata kwato kusudi uko nakumbuka ilikuwa kwato ya ng'ombe za watu ya Israeli.
Sasa ya ng'ombe za Israeli.
Tunapenda kulagana na njoo kulagana, kuachana na njoo kuachana.
Amen, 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 amen. Amen.
Tunaagana na wewe bayo, nami sitabeba yako ya kunikumbusha tuliishi na wewe, na wewe hautabakia na kitu ya kusema tuliishi na wewe. Muache msiwe na masuvenire za dunia ya juzi na jana, ya maisha yenu ya juzi na jana. Mkienda kwa Yesu mnaenda malote. Ndio Kiswahili yenu ya Bukavu basi kama mpendi kusikia.
Kabisa.
Mnaenda kwa Yesu malote. Mnaenda na macho yenu na masikio yenu na ndoa yenu na batoto. Haleluya.
Amina.
Amen.
Anamwambia juu hatujui ni kitu gani Mungu atakuwa kamata kati ya vile ili apate kujitukuza. Mungu awabariki wasikilizaji wapendwa.
Amina.
Kipindi hiki kililetwa kwenu na wenu Mwira Mugula Robert. Mesaje hizi ni nyingi sana zinasema, jambo papa, tuna kutafutaka sana kila siku. Mungu azidi, tunakufuataka sana kila siku. Mungu azidi kukutia nguvu kila siku kwa kuendelea kutulisha maneno ya rohoni. Mungu akubariki na akupe nguvu kwa kazi yake. Ni kaka Juste toka clinic. Juste, Mungu akubariki, lakini ukuwe naandika Mungu na herufi kubwa. Msikilizaji mwingine mpendwa anasema Kura inatukwaza, msijali ilibakwaza, lakini ilirudia tena. Oh, pole sana. Msikilizaji mwingine anasema, jambo papa, tunakutafutaka sana, nilikuwa nilishasoma hii message. Mungu akubariki sana. Message nyingine inasema, hakika baba kweli inaweka huru. Ujumbe kwa wasikilizaji wetu, karibu siku moja kwenye kanisa letu pembeni ya pili karibu na industriel ni Moize. Mungu awabariki sana wasikilizaji. Message nyingine inasema, asante kwa neno linatujenga sana. Ni asante kaka, asante, Mungu akubariki. Jambo papa, tunashukuru kwa neno ya leo, kweli linatukumbusha kanisa letu la Nayoti. Asante sana, tuombee tujue kumubeba Mungu wetu, ni bahati Mungu iko Nayoti. Mungu akubariki kaka Bahati, umuvamie tu katika maisha yako. Mwingine anaandika tu anasema amina, na mimi ninasema ni amina kabisa. Sasa message nyingine hata siseme tena majina sababu ni ziko jingi. Tunashukuru kwa ujumbe wa leo. Mungu akutie nguvu papa. Ni Mama Kedari. Mama Kedo, Mungu akubariki. Niwaambie papa basimike aendelee kufuata neno la Mungu limweke huru. Jambo papa, tunafurahi na fundisho nzuri sana. Mungu aongeze power. Ni dada Naomi. Mungu akubariki dada Naomi. Neno la Mungu liendelee kuwaweka huru na muendelee kubeba Yesu maishani mwenu. Jambo papa, tunashukuru kwa neno ya leo, kweli linatukumbusha kanisa letu la Nayoti. Nilikuwa nilishasoma hii message. Mungu awabariki sana. Message zinaendelea. Message ya kufuata inasema, jambo baba mchungaji, sisi jamaa la Samueli Aline tunakufuata hapa kunyumba 5 uendelee kutuombea Mungu. Mungu awabariki sana mamangu, na neno la Mungu likae kwa wingi. Ndugu Vianney Babetieni anasema asante kwa leo tena papa, na mimi ninasema Mungu awabariki na kufuata papa. Mungu akuhimize na kukupa upako wa ajabu. Nami nabarikiwa sana kwa neno la baba yetu. Ni Baba Mwira Marte. Mungu akubariki Baba Mwira, Bwana Kasasara. Mungu awe pamoja na wewe. Ni Mama Lisa anasema jambo baba mchungaji. Haya ya message ziko zinanivuruga. Jambo baba mchungaji, jamaa la Papa Bezo linasema amina. Yesu atukuzwe kabisa. Mubarikiwe pale palaboti. Oyoyo, Mama Etienne anasema tubebe Yesu mpaka mbinguni. Haleluya. Na mimi ninasema tumbebe mpaka mbinguni. Mwingine anajibia anasema amina baba mchungaji, nizidisha dada, zidisha, Mungu akubariki. Jambo baba, huku nyumbani sisi sote tunakufuata kwa mahubiri. Mungu akuzidishie upako. Nifamie mpenda. Mungu awabariki na bariki rafiki yangu Gloire pale. Na bariki marafiki yangu bote. Neno la Mungu liendelee kukaa kwa wingi tu na mlifuate. Shukrani sana baba mchungaji kwa kutupa tena neno nzuri. Mungu wetu akupake mafuta na kuongezee upako wa Roho Mtakatifu. Sisi sote jamaa tunakufuata hapa nyumbani. Ni mimi Mwakara sana. Mungu awabariki sana. Dada Kulondoa, Mungu akubariki. Jamaa la Chipapa linasema tunakufuata nyumbani papa, na Mungu wetu akuzidishie. Mubarikiwe pale baba Grace. Aha, message ingine inasema papa, radio ilikuwa ilishatengemana. Ninaona mlikuwa mnaanza andika andika. Ninaona ndugu Eli Blaze, Mungu awabariki kwa message zenu. Papa Jeremia anasema jambo papa. Oh, Mungu awabariki sana na Mungu awe pamoja nanyi. Mnihurumie niwaambie kwamba message zinakuwa nyingi na muda inaenda kuyoyoma. Ilikuwa ni kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ilikuwa ni kipindi mtajua kweli na kweli na kweli itawaweka huru. Lakini mbele niwaombee Mungu. Mbele niwaombee Mungu, acha niwaambie kwamba leo nilikuwa niko na wazungumzia juu ya neno la Mungu kwamba mkimwacha Yesu katika maisha yenu, huyu Yesu atawapatia valere katika maisha. Huyu Yesu atawaikalia, huyu Yesu akiwaikalia, mtakuwa na uwezo juu ya ndoa zenu, mtakuwa na uwezo juu ya watu, mtakuwa na uwezo juu ya vitu, mtakuwa na uwezo juu ya kila kitu chochote.
Amina.
Kila kwenye mtakanyaga, kila kwenye mtafika, kweli Mungu atawapa kibali.
Amina.
Mungu yule wakati anaruhusu mwana wake aje ulimwenguni, Alikujaga ni kwamba tuweke huru na huru itupeleke kwenye kweli yote.
Kweli.
Na tukishawekwa huru, hatuna haki tena ya kuvamiwa na dhambi, hatuna haki tena ya kuvamiwa na mabaya na makosa yote ile kufanana yule wala yule. Sisi tunapata valere tofauti. Nimalizie kuwaambia yale tulikosaka wakati tulipata diploma, tukimbeba Yesu tutaipata. Ile tulikosaka wakati tulikuwa katika jamaa fulani, zilikuwa jamaa maskini, hatukuipataka, lakini tukimpokea Yesu tunaipata. Ile yenye ndugu zako walikuahidiaga wakakuambia kwamba wanaweza kupatia hiki au wanaweza kupatia kile, lakini kwa bahati mbaya wakakudanganya, hawakupatiaka tena hayo. Wewe ukimbeba Yesu unaweza kuipata.
Amina.
Ile yenye watu fulani wenye walikuahidiaga wakikuambia wewe utapata hiki utapata kile, lakini kwa bahati mbaya bakakudecevoir. Ninataka nikuambie kwamba ukimbeba Yesu unaweza kuipata.
Ndiyo.
Libarikiwe jina la Bwana. Labda juzi na jana ulikataliwa ni kwa sababu haukujuaka kwamba siri kubwa ni ya kumbeba Yesu Kristo katika maisha yako. Na tarehe ya leo ninakuambia ukimbeba Yesu utapata vile vyote vyenye ulikosaka. Wapendwa wanaendelea kuandika ma message. Oh, ninaona wananiandikia tu wanasema ni ame ame, ni Amina Robert. Ninajua wewe hata useme amina wewe ni amina tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua unanifuata pamoja na rafiki yangu Robert pale. Mungu awabariki. Jambo papa, nishukuru Mianzi. Tunasema asante kwa kutukumbusha tena mapashwa yetu. Bila shaka mapashwa yenu ni kubeba Yesu Kristo katika maisha. Kweli kweli ubarikiwe sana Pastor. Unatubariki ingawa hatukufika kanisani, lakini unatujenga, tunakufuata tano kwa tano. Ile ni kweli, hata kama tuko tunabakia nyumbani, lakini neno la uzima kulingana na mawazo mazuri aliyoyapata kiongozi wa redio hii Bwana Simo Kubatu amewapa nafasi kubwa kwamba tuwahubirie mpate neno la Mungu. Papa, mimi nashukuru Mungu kusikia tena sauti yako kwenye redio. Saa hii niko kunyumba Kabare, lakini mimi nakufuata 5 juu ya 5. Sifa kwa Mungu wetu. Ambia na wasikilizaji wengine waendelee kufuata. Ilikuwa ni neno la Mungu linasema mkimubeba Yesu mutapata yale yote mlikosaka, mutapata vale. Mbele niwaombee Mungu, ninataka kuambia kwamba semina ya Pasaka inaanza kwenye redio hii kesho, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita. Kila siku nitakuwa hapa nikiwafundisha juu ya uwezo wa Pasaka. Ni somo letu tutaanza kesho juu ya uwezo wa Pasaka. Somo hili tutalifundisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Kila siku tunaanza 8h tunamaliza 9h. 8h juste tunamaliza 9h juste. Karibu wasikilizaji, na mwambie wengine wafungue redio zao 87.9, redio Neno la Uzima linaloongozwa na Simo Kubatu kama directeur, pamoja na hawa warafiki zangu waliokufikisha sauti leo. Bwana Bisima Bigosi, Mungu akubariki. Bwana Chishibanji Patrick, Mungu awabariki. Ninajua wengine wa rafiki zangu wa redio hii wako wananifuata. Sifa na Megabe, Mungu akubariki. Bombo na Mlolo, Mungu akubariki. Lakini pia Josue Musole, Mungu awabariki wasikilizaji wazuri. Na tunataka kuwaombea sasa, na tunaamini programu hii mtaifuata kesho, siku ya kwanza na siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, 8h mpaka 9h juste. Mwenu Mwira Mgula atakuwa anawafanyia semina kwa njia ya redio hii, na somo kubwa juu ya Pasaka itakuwa uwezo wa Pasaka.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Acha tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninawaombea na kuwabariki hao wasikilizaji wangu wote leo ambao waliosikiliza ujumbe wa neno lako.
Utukuzwe sana Bwana. Wote waliosikia ujumbe huu Bwana, wapeleke wewe katika maisha yao, wapate kushuka, waikalie mwenyewe.
Bwana Mungu wabariki. Tangu tarehe ya leo, hawa wote ambao wameitika kwamba wakubebe katika maisha, hawa baba ambao waliitika kwamba watakuchukua katika maisha yao, Bwana wa majeshi, tunawatangazia kwamba wabarikiwe waingiapo na watokapo.
Tunawaombea wote, wababa, wa mama, wasichana, wavulana, walio mbali na karibu. Bwana, wanapokukaribisha uwe ndani ya maisha yao, ili wapate valeur katika maisha yao.
Neno lako likae kwa wingi. Ewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ikupendeze kwamba ukae katika maisha yao, uwape ile kiu ya kukamata na mikono miwili, wasikuache kwenye watakufia na ukufie pale.
Uifanye tarehe ya leo, uwatendee Bwana, kwa jina lako Yesu. Tunawaombea wote, ili wapate kujua kwamba wakikubeba katika maisha yao watapata amani, watapata heshima, watapata vyote na wataendelea, lakini mwisho watafika mbinguni.
Watembee na wewe. Hii neema ndio ninawaombea, uwape mavaleri hawa wote waliokupokea maishani, uwape valeri katika maisha yao, uwape heshima, uwape uwezo juu ya vitu, uwape uwezo juu ya watu, uwape uwezo juu ya nafasi.
Hii neema ndio tunawaombea asubuhi ya leo.
Na ninajua nyuma ya pale utawapa uwezo ya kuingia mbinguni.
Mungu, asante sababu utawatendea.
Haleluya, libarikiwe jina lako.
Tunawaombea. Asante Kristo sababu utaingia kwa Wakristo wote wa kanisa la Nayoti, kwa wote wanaosikia, kwa wenyeji wa mji wa Bukavu, wa nchi ya Kongo, wote wangeingia ndani ya maisha yao ili wapate kuchunguza kama kweli wamekubeba katika maisha yao, na hii itatuletea amani katika mambo yote, sababu kumuweza yote Mungu mwenye nguvu, Mungu mtukufu.
Tunaombea nchi ya Kongo juu ya mdudu wa corona. Tunaombea province yetu juu ya mdudu wa corona. Utalinda Wakristo wetu wanayote, washirika wa CELPA, Wakristo wote katika Kongo, Wakristo wote katika nchi yetu, katika dunia mzima, Oceania, Amerika, Europa, Asia, Afrika, kwa jina la Yesu, kontina zote uziokoe na mdudu huu. Damu yako Yesu inatosha kama alama ya ulinzi. Wale wenye walishiriki meza yako leo, ninajua inaweza wageukia vaccine ambayo itakuwa antivirus ya corona.
Tunawaombea Wakristo wote, tunawaombea waamini wote, tunawaombea hata wale bado kukujua na kukuamini wewe, kupitia neno hili wapate kukuamini na wapate kukuelewa na kujua kwamba uko Mungu.
Asante Mungu, asante Baba, maana umesikia na utatenda. Neema hii tunaombea Wakristo kwamba neno lako liendelee kuongoza maisha yao daima. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru.
Tunaomba kwa ajili ya kazi yako. Tuondokapo hapa Bwana, amani yako inende nasi na uwe nasi daima, kwa jina la Yesu.
Neema hii twaiomba, semina ya hii juma yote twaiombea. Tunabariki studio hii, tunabariki directeur, tunabariki wa journaliste wote, personnel yote ya kituo hiki.
Wabarikiwe na wewe Bwana, wape nguvu, wape nguvu, wape nguvu, na watumishi wako hawa wape nguvu, wazidishie yote Bwana.
Kituo hiki kichungwe na kiendelee, kifike mbali. Sifa kwako, maana utaacha neno lako lipenye kwa njia ya kituo hiki.
Mtumishi wako mtie mafuta ambayo yamepunguka hapa leo, kesho warudiapo asubuhi awe na maisha mapya na kumtumikisha zaidi.
Neema hii twaitangaza kwamba ikae kwa wingi katika mioyo ya Wakristo. Neema hiyo twaiomba Bwana, twaamini umesikia na utafanya.